Kwanza ni washukuru sana kwa sababu huwezi kuzungumzia sanaa bila kuzungumzia wadau wa sanaa ambao ni wanahabari. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kuendelea kuipa thamani kazi ya sanaa nchini. Lakini nikirejea katika swala la msingi kuhusu swala la maudhui lakini maadili katika kazi za sanaa, sisi kama serikali wakati wote tunapenda watu wapate burudani, wapate kuelimishwa kupitia kazi za sanaa, lakini elimu na burudani viende pamoja na maadili. Kwa Tanzania tunacho chombo ambacho kinashughulika na maadili ya wasanii ambayo ni BASATA, na imekuwa ikifanya wajibu wake vizuri tu. Zipo changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikumba kazi za sanaa na kuokomba BASATA, lakini wasanii wenyewe kama wadau wamekuwa wakiendelea kukiboresha chombo na kutoa mawazo yao katika kuifanya sanaa ubunifu wake usife. Pamoja na kazi kubwa ya kuyalinda maadili yetu, lakini pia kazi hiyo ya kuyalinda maadili inakwenda pamoja na kuwasukuma wasanii kuwa na ubunifu kwenye kazi za sanaa. Tusitumie maadili kama chombo cha kuua ubunifu katika kazi ya sanaa. Kwa sababu dunia inabadilika, mahitaji yanabadilika, na uhitaji wa mabadiliko katika sanaa unakuja na vitu vingi sana ambavyo ni attributes katika sanaa. Kwa hiyo niseme sisi kama serikali tutaendelea kusimamia maadili ili jamii yetu isiharibikiwe, lakini tutaendelea kukuza ubunifu katika kazi za sanaa bila kujificha kwenye kichaka cha maadili kuua ubunifu wa wasanii wetu. Kwa hiyo tunawapongeza wasanii wa Tanzania katika sanaa zote na tunawaendelea kuwasisitiza kwamba serikali yao iko tayari kukuza kazi ya sanaa, lakini pia kuendelea kukuza ubunifu katika kazi ya sanaa. Mwisho kabisa ni washukuru wale wote ambao wanaamua kutumia taasisi zao, kampuni zao na vyombo vyao kuipa sanaa thamani kama tunavyoona leo. Na mimi nataka niwasisitize, hawapotezi. Kwa kufanya hivyo tunakuza uchumi wa vijana wetu, kwa kufanya hivyo tunatangaza lugha yetu, kwa kufanya hivyo tunaonyesha vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo tufanye hivyo na tuendelee kuitangaza Tanzania kupitia kazi zinazofanywa vizuri kabisa na wasanii wa nchi yetu.
Na hatupendi kuishia hapa, tunawaambia wasanii wengine kwamba nafasi ipo, ni wao tu kuendelea kujituma, kuendelea kuwa bunifu, kufanya kazi ambazo zinaweza zikauzika, zikawashawishi Watanzania, zikaonwa na kutazamwa. Sisi platform ipo na uwekezaji uko tayari kwa ajili ya kuendelea kuikuza sanaa ya Tanzania kupitia filamu pamoja na maigizo. Moja ya masharti yetu kwa wasanii ni kwamba wajitahidi kutafuta talanta mpya, na tumewaelekeza kabisa, ni moja ya masharti katika mikataba kwamba wanapokwenda kusaili wapate talanta mpya. Lengo na maudhui ni kwamba tuhakikishe tunakuwa na talanta mpya ambazo zitaonekana. Lakini safari hii tumekuja kidogo kitofauti. Tumewambia tumeona kumekuwa na talanta mpya, lakini kuna ombwe ambalo linahitaji uzoefu wa wasanii wa kongwe. Utaona kama Mogo Mchungu anarejea tena, Dr. Chain anarejea tena, yupo katika tamthilia Johari. Hao wote ni wakongwe ambao lengo na maudhui ya kuwarudisha kina Clayton, wote ni wakongwe hao. Warejee tena ili waweze kuwasaidia hawa vijana wadogo, ili mwisho wa siku tuweze kuwapa nafasi ya kukua vizuri, lakini wakijifunza na kuasili yale mazuri ambayo yakifanywa na wale wakongwe, ili mwisho wa siku tuwe na wasanii ambao wameiva, wanaweza kuiwakilisha sanaa vizuri na kuitendea haki tasnia ya sanaa hapa Tanzania.